Kwa sababu hakuna haja. Imagine, lakini wacha nikuulize Nelson, kuna kitu ingine nafikiria, naona it is not good. Wewe si Mkenya, unachukua wasichana kutoka another country unakuja kuwadump. Unajua afadhali ningedambiwa na Mkenya afadhali, lakini mtu a foreigner, in a foreign country
Huyo jamaa by the way,
anafaa kufungwa eh.
unajua wengine atokaji wa hata vitu hizo itokaji.
Hmm?
Ndio hivyo. Kama huko
Nilijaribu kumulilia kumbeg, yani nililia nikalia machozi yangu yote, alinidump hapo na kukimbia na gari akaenda. Mpaka niko na audio zenye nampembeleza just to give me a second chance niende kwa nyumba akinifanye kazi. Siwezi cope kukaa kwa street. Niko na mtoto amemaliza class 8 anafaa kujoin form 1 na akakataa.
Wewe vaa hiyo
Edna,
Yes.
si hata kuongea huyo anaongea kadhaa.
umesema ya kwamba jana kunya ile sasa hivi hapa nyamaze.
Yake umesikia Mkenya akiongea uchafu.
Eh?
Ambia watu wa kwamba kwa room wanyamaze. Waambie wanyamaze wako kwa nyumba.
Anasema keep quiet.
Watu ndio.
Amesema
Wanyamaze.
wamenyamaza eh.
Haya. Jana umelala wapi jana?
Jana nimelala hapo kwa street hapo inaitwa aje? Banias.
Banias.
Haya.
Banias Square.
Ile siku ulipatikana na ile siku ulipatwa na yule Muganda kwa street. Ulikuwa umekaa kwa siku ngapi kwa street?
Eh. Hapana, the same day unaona vile alinidump hapo Metro Union.
Oh, yes, yes,
Nilijisalimisha kwa polisi mimi.
yes.
Nilipofika kwa polisi, polisi wakaniambia, wakanifukuza. So wakati wenye walinifukuza ndio nikakaa hapo mahali penye msichana.